Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV? Karibu tena katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi kwenye kipengele chake cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Mimi ni Rahima Njama, ninakukaribisha na kwenda kukupitisha kwenye yale yote yaliyojiri kwenye vichwa vya habari vya magazeti ya asubuhi ya leo tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu. Mezani kwangu leo nina magazeti kadha wa kadha ikiwemo gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili inaandika wakata kibano kwa wahusika. Ni mapendekezo ya sheria za uchaguzi yakipita wahusika kutoshiriki uchaguzi miaka 20. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili ina habari kamili. Viongozi wa dini na siasa bado mjadala. Ukisoma ukurasa wa 3 wa gazeti hili utaipata kwa kina taarifa hii. Na habari picha katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania inamuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Rais wa Urusi Putin wakihudhuria gwaride la jeshi la wanamaji iliyofanyika Russia jana. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wake wa mbele. Naliweka kando gazeti hili la Mwananchi Tanzania na ninakamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu inaandika Majaliwa asema Tanzania ipo kimkakati biashara, yafanya vizuri ukuaji uchumi Afrika. Ukisoma ukurasa wa 3 wa gazeti hili utaipata kwa kina taarifa hii. Kinana amsifu Samia utendaji mawaziri vijana. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili umeandika kwa kina taarifa hii. Na CCM wasema serikali izingatie ushauri uwekezaji bandari. Habari hii imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika ukurasa wake wa mbele. Naliweka kando gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku habari kuu imeandikwa CCM na Chadema sasa jino kwa jino, wanyakuana mikoani sakata la bandari, Lissu atoa utabiri uchaguzi mkuu 2025, Mbowe na Chongoro hapatoshi. Ukurasa wa 2 wa gazeti hili unaeleza kwa kina taarifa hii. Kicheko kwa wakulima, serikali ikinunua mahindi kwa bei nzuri. Ukurasa wa 19 wa gazeti hili umeandika kwa kina taarifa hii. Habari picha katika gazeti hili inamuonesha kiongozi wa chama cha siasa Dr. Silaha pamoja na Dr. Mbowe. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele. Naliweka kando gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii na linahamia katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Huku habari kuu imeandikwa zingatieni malengo ya serikali, asema Dr. Mkuya. Ukisoma ukurasa wa 2 wa gazeti hili utaipata kwa kina taarifa hii. Habari nyingine inaandika Majaliwa awahakikishia mazingira rafiki wawekezaji wa Urusi. Ukurasa wa 2 wa gazeti hili umeandika kwa kina taarifa hii. Habari picha katika gazeti hili inaandika Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akisalimiana na Rais wa Urusi Vladimir Putin alipohudhuria gwaride la jeshi la wanamaji wa nchi ya Urusi. Habari hii imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi katika ukurasa wake wa mbele. Na liweka kando gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi na ninahamia katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Huku habari kuu inaandika beki asema huyo hafizi atawaua. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari nyingine inaandika Simba yapiga mkwara mtaumia, kocha apata mifumo mitatu ya mauaji, huku kipa Brazil apigwa chini na asakwa mpya. Ukurasa wa 2 wa gazeti hili una taarifa zaidi. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani.
Naliweka kando gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na sasa ninahamia katika kurasa za nyuma za magazeti haya niliyokuwa nayo studio siku ya leo, yakiwa yameandikwa mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Mkononi mwangu nimekamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika ukurasa wake wa nyuma, huku habari kuu inasema yale yale. Ni kauli iliyotolewa na Pochettino, huyu ni kocha wa Chelsea, akisema uamuzi unaweza kutuumiza, lakini sisi tunahitaji kutengeneza timu ya wanaotaka kubaki nasi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani una taarifa zaidi. Naliweka kando gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na sasa ninahamia katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, huku taarifa kuu kwenye ukurasa wake wa nyuma inaandika Yanga yamtambulisha mrithi wa Mayele. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili una taarifa kamili. Habari nyingine inaandika Simba yataja siri ya mafanikio kimataifa. Ukikamata nakala yako ya Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi utaipata kwa kina taarifa hii. Naliweka kando gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, na ninahamia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, huku habari kuu kwenye michezo inaandika Simba kumtema kipa Mbrazili, vipimo vya afya vabainisha tatizo, Robertinho atsugua kichwa, aletewa Msovenia na wengine. Ukisoma ukurasa wa 23 wa gazeti hili utaipata kwa kina taarifa hii. Naliweka kando gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii na ninahamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, huku katika michezo habari kuu inaandika Mbrazil nje na kipa wa Enyimba ndani. Ni habari ambayo utakutana nayo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Na habari nyingine inaandika huyu ndiye Konkoni wa Yanga. Ukurasa wa 23 wa gazeti hili una taarifa kamili. Naliweka kando gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na ninahamia katika gazeti la Mwananchi Tanzania, huku habari kuu inaandika Hafizi asipewe zigo la Mayele, huku ikimuonesha mchezaji huyo Hafizi wa klabu ya Yanga. Habari nyingine pia inasema siri kipigo cha kiduku na Mandonga akilizwa tena. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili una taarifa kamili. Jipatie nakala yako ya Mwananchi Tanzania kwa habari nyingi zaidi. Na hivyo ndivyo ninavyokamilisha kurasa za nyuma za magazeti haya niliyokuwa nayo studio siku ya leo. Mtazamaji wa Mlimani TV, nikukumbushe tu leo nilikuwa na magazeti mbalimbali ikiwemo gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, pamoja na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Ulikuwa nami Rahima Njama, nikutakia utazamaji mwema wa vipengele vinavyofuata katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi. Asante na kwaheri.